Tengeneza. Nafikiri tuna kila sababu ya kusema Noeli Ndale mitano tena.
Umetisha.
Yes, it's a good job.
Yes.
Nafikiri kwa mtu wa mwisho upande wa styling, upande wa designers, nafikiri tumeongelea huyu kijana anaitwa Mahumes.
Yeah. Yes. Mahomes, yes.
Mahumes alishinda kama best upcoming fashion designer kwenye Swahili Fashion Week.
Yes. Kwenye Swahili Fashion Week, yeah.
Hii ilikuwa ni mwaka 2019 kama sikosei, na tunaona mwaka 2020 aliweza kufanya makubwa sana.
Yeah.
Tulishazoea watu wengi wakipewa tuzo baada ya pale analala, lakini Mahumes amefanya, he tried to do wonders kwamba ukiingia Instagram lazima ukutane na kazi zake, kama hajafanya labda na, yes, kuna huyo Fahima ambayo tutaongelea kwamba kwenye one of the very best duos, yani tumeona kwamba ameweza kufanya kazi na watu tofauti tofauti.
Wanapotea. Yeah. Yeah. Na yes. Faima. Yes. Amejaribu, yes.
Yes.
Na kingine kuhusu Mahumis ni kijana mdogo ambaye anapambana kiukweli, na ukiangalia yeye pia anajua nini anachokifanya.
Yes.
Unajua uzuri ni ukipenda kitu unachokifanya lazima ukifanye kwa moyo, sijui umeelewa.
Yeah. Yes.
Na uzuri wa Mahumis, nguo zake, ana identity yake ya nguo.
Yes.
Yaani nguo yake kama haina mpasuo mkubwa basi inaburuzika chini.
Yes. Yes.
Na sio jambo rahisi. Pia napenda fabric zake anazotumia.
Yes.
Yaani ukiangalia unaona kabisa exactly.
The choice of fabrics, yes.
Yaani unaona kabisa kuna kitu kiko hapa which is unakipata kwake tu, huwezi kukipata sehemu nyingine.
Well, naamini kabisa kwamba Anderson Dixon anahitaji kabisa glasi yake ya Guinness Smoothie, lakini next week nitahakikisha kwamba haikosi hapa mezani, kwa sababu Anderson, you already know kwamba ni kijana wa kijanja, ni kijana mjanja sana, unapenda fashion na pia haivunji mfuko wako kwa sababu ni 1500.
Of course. Of course. Tell them, tell them. Of course, yes.
Lakini mimi sitomletea Anderson, naomba next week ukija hapa kwenye show uje nacho uniletee na mimi pia.
Yes. Nije nacho mwenyewe. Sifa zote hizo.
Yes, tu uje nazo tuletee hapa, tuendelee kufanya vijana wenzetu wajanja, tugonge cheers wakati wanaendelea kutuambia kwamba wanaelewa nini ikija swala zima la smoothie.
No worries. Yes.
Hakikisha kama wewe kijana unapenda fashion na unaenda na wakati, haukosi kunywa kinywaji cha Guinness Smoothie.
Yeah. Mm. Yes.
Nafikiri right now tumalizie collab ya mwisho ambayo sisi tumeikubali kinoma noma, hizi nyingine bali ni Beauty Legacy pamoja na Wedding Lydia.
Yes. Yes. Lydia. Yes. Ha. Yes, Beauty Legacy tumeona huu ni mjumuisho wa Miss Tanzania wote waliopita, na hii ilikuwa chini ya Jacqueline Mengi ambapo yeye mwasisi, yes, ambapo yeye mwaka 2020 alikuwa anatimiza miaka 20 toka amevaa taji la Miss Tanzania.
Yes.
Kwa hivyo akasema kwa nini asishiriki na wadogo zake na dada zake ambao tayari walishawahi kushinda Miss Tanzania miaka tofauti tofauti na kufanya kama giving to the society, na hii ikiwa na lengo la kusaidia watoto ambao wapo katika hospitali ya Jakaya kwenye jengo la Jakaya pale Muhimbili, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza vitu vingine.
Yes.
So akakutana na warembo wengine, ma Miss Tanzania wengine na kushirikiana kwenye hilo.
Yes.
Na kingine ambacho nilikuwa nimekipenda kuanzia kwenye kikao chao cha kwanza, sijui umeelewa, kwenye photoshoot yao mpaka main event, unaona kabisa walikuwa wanavaa wanapendeza, na si mwingine bali ni Wedding Lydia ambaye alikuwa anahakikisha mionekano yote inakuwa proper. Na other thing ambayo naweza nikaizungumzia hapa kuhusiana na Miss Tanzania, kuna wengi ambao tulikuwa hatujaona kwa muda mrefu, hivyo Wedding Lydia amewarudisha, na sio kuwarudisha kwa
Yes. Jacqueline Mengi.
Okay, Jacqueline Mengi amewarudisha na hajawarudisha ile kiunyonge, akaona no, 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 hii sitakiwi kuifanya kama ni ya kwangu peke yangu. Akaenda kuongea na Wedding Lydia nadhani, akaenda kuongea na Wedding Lydia, na baada ya hapo wakaamua sasa kufanya kazi. So tunarudi pale pale kwenye collaboration kati ya Wedding Lydia na Miss Tanzania, maformer Miss Tanzania ambao wamepita, na kiukweli mimi hapa niseme walipendeza sana.
Well, na in addition to that is kwamba Wedding Lydia anaweza kuonyesha kwamba anaweza kupatia varieties ya nguo kutokana na wewe unapendelea nini, na hizi nguo nyingi zilitumika kwenye evening.
Yes. Yes.
Tunajua sasa hivi kwamba kibongobongo masherehe kama yote, dinner galas kama zote, so wewe unaweza tu ukadrop pale kwa Wedding Lydia fresh ukapata what you like na ukapendeza, yes.
Yeah. Kabisa. Yes. Siku yako inaenda proper.
Lakini sasa kilichosababisha sisi tuongelee Beauty Legacy today ni kitu tofauti kidogo.
Yeah. Yeah.
Yes, kudos to what you've done, lakini kuna vitu ambavyo sisi kama watu wa nje tunavyo observe na tungetamani sana au tungependa sana kwamba hata wao walioko ndani ya Beauty Legacy waanze kuliconsider.
Yeah. Exactly. Mm. Mm. Yeah.
Tunaona kuna baadhi, yes, naamini kwamba kuna watu ambao wakishatoka kuvua taji hawataki tena kuwa kwenye spotlight, lakini kuna watu ambao tunaona kwenye spotlight lakini ni kama Hawana, wana struggle kama hawana address fulani hivi au kama story ni za kuungaunga.
Yes. Once. Yeah. Yes. Yeah, unajua Uswahilini wanasemaga hivi neno la Kiswahili, kabla hujajenga kwa mwenzio hakikisha kwako umeshapatengeneza tayari.
Yes.
Sijui umeelewa.
Yes.
Walifanya jambo zuri kiukweli, na nadhani ni wakati wa kushika mikono hawa wadogo zao ambao tayari wameshaibuka. Unajua mtu kama Jacqueline Mengi tayari amevaa taji kwa miaka 20. Sijui umeelewa. Kuna hao wengine ambao wana miaka 2, 3, 4, 5. Tuzungumzie kuanzia labda Miss Tanzania kuanzia mwaka 2007 mpaka leo, nazungumzia kina Richard Via wako wapi sasa hivi?
Yes.
Tuje tuzungumzia akina Diana Edward, sijui umeelewa eh? Kuna wengi wengi ambao unaona kabisa wana struggle sasa hivi, hawajapata ile platform ya kuonyesha wao wana kitu gani cha tofauti.
Yeah, so in addition to that, sisi tunafikiri Beauty Legacy ukiondoa kwamba ni platform ya hao Miss Tanzania kurudisha kwenye jamii, lakini tunafikiri inatakiwa iwe platform ya kugroom hao Miss Tanzania.
Yeah. Exactly.
Unapita kwenye Miss Tanzania then una graduate unaingia kwenye Beauty Legacy, ambapo kwenye Beauty Legacy tunaona kwamba wana impeccable, tunasema kwamba wanawake ambao wanafanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, kama watu kama kina Hoisting wanafanya kazi huko Umoja wa Mataifa, tuna watu kama kina Faraja Nyarandu, yes, ambao wanamiliki Shule Direct.
Exactly. Kabisa. Yeah. Yes. Faraja Nyarandu. Yes. Shule Direct.
Tuna watu kama kina Nancy Sumari ambao wapo na hizo kina Ndoto Hub.
Yeah. Sumari, yes. Ndoto Hub, yes.
Tuna Basilla Mwanukuzi yeye mwenyewe kama mmiliki wa hiyo.
Mwana, yeah.
So tunafikiri hii iwe platform ya kwa groom hawa kwamba mtu usijiulize mara mbili mbili sana hivi.
Yes.
Hivi Diana anajiita Diana Edward anafanya nini?
Diana Edward anafanya nini? Yes.
Aya, baada ya Miss Tanzania aliyetoka
Sylvia Sebastian.
Yes, Sylvia Bebwa, yes, anafanya nini?
Yeah. Sebastian Bebo. Yes. Anafanya nini?
Rosemary Ferre ameingia, ametoka, anafanya nini?
Yes. Ameingia bado mpya kabisa huyo.
Yes, so tunafikiri Beauty Legacy inatakiwa iwe kama college fulani hivi ya kuwa group, kwamba kweli tunaposema pale urembo na heshima, si ndio?
Yes. Na, yes. Urembo ni heshima.
Ni urembo, urembo ni heshima, urembo ni malengo.
Yes.
Mtu ukiangalia haujiulizi mara mbili, unaona yani the way tunavyowaona kina Mheshimiwa Jokate DC wa Kisarawe, na tunasimama proudly kwamba yes, tungependa kuwaona kwamba the beauty industry au Miss Tanzania industry inaendelea kuproduce au kutengeneza kina Mheshimiwa Jokate wengi kadri iwezekanavyo, kina Faraja Nyarandu kadri inavyowezekana, yani proper people, yani kwamba tunaamini kwamba 2020 ilikuwa njia ya kutengeneza tunasema foundation mpya kabisa likija swala zima la urembo hapa Tanzania.
Mara mbili mbili, yes. Yes. Kwa heshima zote, yes. Yeah. Wengi sana. Yes. Wengi. Yeah. Yes. Yeah. Foundation mpya, yeah. Yeah.
Au una lipi la kusema rafiki yangu?
No, of course nataka tu nijazie hapo hapo. Tayari foundation ishatengenezwa. Nadhani sasa ni wakati sio tena wa Miss mwenyewe kina Diana Edward hawa kukaa kusubiria Jacqueline Mengi, I mean, amuite. Hapana.
Yeah.
Ni wewe wakati wako wa kuona fursa na kuitumia. Unajua kuna hii shida, wengi tunapenda sana kusubiria mpaka mtu akufuate.
Yeah.
Wakati mwingine inabidi wewe uifuate fursa ambayo unaiona mbele yako. So I think this time kwa mamisi wote ambao mko, tuanzie tu 2017, 2007.
207, 2007, yes, 2007.
Yes. Yes, 2007 kuendelea huko. Angalia nani ambaye anakuinspire katika mamisi hawa, kisha mfuate, awe anakupa ushauri ni nini cha exactly.
Anakumenta. Mentorship is very important.
Yes, nini cha kufanya kuliko uanze kufanya mwenyewe na mwisho wa siku ukaharibu, kwa sababu tayari hawa watu wanakuwa tayari wana zile project zao ambazo walienda nazo kwenye Miss World huko.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukazitumia hata zile zikakuletea manufaa zaidi kwenye jamii yako ambayo unafanyia kazi.
Well, na I think baada ya kusema hilo unani push kufikiria kwamba inabidi show ijayo sisi tukae chini tuanze kumreview Miss Tanzania mmoja baada ya mwingine, wanafanya nini, wako wapi.
Yeah. That's perfect, yes.
Either hata tusipoweza kuwapata on one on one interviews, tunaweza tukawapigia simu
Yeah. Yeah.
wakatuelezea just to know, ili kuinspire pia wazazi na kuipa motisha zaidi swala la Miss Tanzania liendelee kuchukuliwa serious zaidi.
Yes. Yes. Yeah.
Na pia ningefurahi kama tungeweza kumpata Jacqueline Mengi akatuambia baada ya Beauty Legacy ilivyofanyika, what is next, lengo lilitimia, alijatimia, kama alijatimia, msaada gani au effort gani zinatakiwa ziweke zaidi, na hata kama limetimia, what is the way forward na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Zifanyike. Yeah. Yeah.
Au mi nafikiri limepita.
That's true. Yeah. Limepita hilo. Yeah, limepita kabisa kwa sababu kuna watoto wengi, kuna mabinti wengi wanaangalia hawa warembo kama mifano ya kuigwa kwao. So wakati wao wanaangalia hawa warembo, pia warembo wajione wao wako sehemu hiyo hiyo, kwamba wanajua kabisa kwamba okay, mimi nikishakuwa Miss Tanzania, apart from mimi kupata zawadi, lakini pia kuna darasa ambayo nitalipata na mimi nitakuwa kama Jacqueline Mengi ama nitakuwa kama Faraja Nyarandu and whatsoever.
Yeah. You're telling me, yani unanifanya mpaka nianze kuwaza inabidi tuwe na simple, tuwe na ka segment fulani hivi cha kupush industry kuwa kwamba.
Yeah.
Leo tutaenda kwa shule direct tujue anafanya nini.
Yeah.
Jacqueline Mengi mfano, Nancy Sumari, getting to understand.
Yeah.
So these people tutaongea na uongozi tuone hili linawezekana, pia tuongee nao na wao wenyewe tusikie how do they feel about this.
Yeah. Yeah. Tutafanya hivyo, yeah. Yes. Huenda labda kuna changamoto ambazo zinawakuta ndio maana wanashindwa kuonekana hivyo kuwa kwenye limelight. Huenda ikawa hivyo. So I think ni time tuwape nafasi na wao watuambie what is the reason behind.
Yeah. Okay. Well, nafikiri sisi tuondoke.
Yeah.
Au kuna jambo ambalo ungependa kuligusia? Ni 2021 na ndio Jumatatu ya kwanza kabisa.
Yes. Kuna jambo kubwa zaidi tu ni kuhakikisha tunapoanza mwaka 2021 tusianze kwa kinyonge. Jumatatu ya kwanza kwa wewe pia tuwakumbushe tu tuko kwenye kipindi cha joto kidogo kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwa hakikisheni pia mavazi yanaendana na hali ya hewa.
Yes. Very important, wape tips kidogo za hapa na pale.
Yeah. Yes, kwa wewe kijana ambaye, kwa mtu yoyote, joto liko kwa mtu yoyote, kuanzia watoto wakubwa na kila mtu.
Yes.
Kwa watoto hakikisheni pia mnawavalisha nguo ambazo ni laini, ambazo zinapitisha hewa kwa sababu exactly, kwa sababu kama ukimvalisha mtoto nguo ambayo nzito inasababisha kupata vipele vya joto haswa sehemu za shingoni na mgongoni.
Yes. Na zenye cotton. Yes.
Hivyo epukeni sana kuwavalisha watoto wenu nguo nzito. Lakini pia kwa wewe mwanakaka, mwanadada, hakikisha pia huvai mapullover sana, makoti, labda wewe unakaa sehemu ambayo ina AC ama sehemu ambayo ina feni nzuri, na inategemea pia, maana kuna sometimes feni haifanyi kazi kabisa, unajua hilo. So hakikisha pia unavaa nguo nyepesi nyepesi kwa ajili ya kuepuka ile joto ambalo lipo na kuepuka vipele vya hapa na pale, kwa sababu haipendezi pia, sio jambo zuri na kana Lilian hapa una vipele vya joto.
Kweli.
Yes.
Yeah, na kitu kinawezeka kuepukika.
Kuepukika, yes.
Huyo alikuwa ni Anderson Dickson, lakini pia naendelea kukukumbusha tips ya mwisho. Nimekutana na watu wengi sana kwenye page zangu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @Liliane Masuka, wakiniuliza how do you maintain your body.
Yeah.
Mimi napenda tu kuwakumbusha kwamba hakikisha hata kama unapenda kula kwa kiasi gani, haupiti saa 2 ya usiku.
That's very true.
Then kama unaweza pata glasi yako ya maji ya moto nusu saa kabla ya kulala, then you'll be good. Ukiamka mafuta yote yameyeyuka tumboni, unakuwa na flat tummy, una ringa kinoma noma.
Yeah.
Niendelee kukukumbusha tu wewe kijana mjanja, wewe mtu wangu nguvu mjanja ambaye unapenda kwenda na wakati, unapenda fashion, hakikisha you grab your own Guinness smoothie kwa sababu Serengeti Breweries wamehakikisha kwamba kila kitu kiko under control.
Yes. Yes.
Na wakumbushe tu bei, yani haivunji mfuko at all.
1500. Yeah. Bei affordable kabisa yani.
Na najua kuna style nyingi za kutengeneza smoothie. Tuambie wewe unatengenezaje smoothie yako, lakini pia unaelewa nini likija swala zima la smoothie kwa kupitia hashtag yetu kwenye mitandao yetu ya kijamii on Twitter, Facebook pamoja na Instagram @followyoursmoothie.
Yeah. Yeah.
Kwa siku ya leo tutakuwa tuna sign out ama nini, but the shout out goes to all our partners, all our head of production, Director Baro, Masinde, Cliff Dini, bila kumsahau Miss Huruma kwa kuhakikisha kwamba mimi nakuwa na muonekano bomba kinoma noma.
Of course. Yes. Yeah.
Right, we'll be signing out. Let's meet